Engage kwa vitu zingine zile hazifaa.
Swali la siku nilikuuliza pale mitandaoni kwamba je, timu ipi ambayo imekufurahisha bwana? Mchezo wao ulikuwa mzuri, hatua ya makundi, hatua ya mchujo na kufikia hatua ya robo fainali. Licha ya kudenguliwa, ulifurahisha na mchezo wao, na licha ya kupiga hatua kusalia dimbani kufikia sasa bado wanakuweza kuwapa burudani wewe kama shabiki. Benson Mutuku anasema Uingereza all the way, wamenifurahisha zaidi. Dennis Onyango anasema hii England bwana itaingia fainali kimchezo mchezo tu. Haya, mwingine anasema kwamba ni Kosgei Kipchumba, Georgia walinifurahisha zaidi. Tazungumzia hayo mambo ya Georgia ambao licha ya kuondolewa waliweza kuonyesha ukakamavu. Binafsi nahisi kwamba pale bwana eti Uturuki walikuwa wazuri zaidi.
Wakati mwingine bahati pia huandamana kabisa na mchezo wako, kwa sababu unaweza kuwa kabisa unacheza mchezo wa juu. Ndio maana unasema kwamba yule aliye bora zaidi amepoteza mchuano. Lakini zaidi ya yote ni kwamba najua Johan Cruyff, kocha wa zamani wa Barcelona, alizungumza akasema hakuna bahati kwenye mpira, lakini kuna bahati ya asilimia kubwa sana, kwa sababu angalia kama Turkey, angalia kama dakika za mwisho zile walijaribu sana kupambana, walifungwa kwanza, lakini mambo yakageuka. Na huwezi sema kwamba Uholanzi walikuwa kwenye ubora wao, hapana, hawaja kuwepo sawia na Uingereza, wamekuwa tu wakitapa hapa na pale, kama alivyozungumza Shabi kwamba kimungumungu tu.
Kimungu Mungu pale bwana. Longa nasi na baada tu ya pumziko hili fupi nitakuwa nasoma jumbe zako, usikwende mbali.